أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. حمدا له حمدا حمدا، وشكرا له شكرا شكرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. خير بداية لكل بداية كتاب الله عز وجل. Bora ya kitu cha kuanza nacho kwa kila ambacho mtu atakachotaka kuanza nacho basi ni Qur'ani tukufu. Tutafungua jilsa yetu kwa Qur'ani tukufu ambayo itasomwa na Humud Al-Bimani. Falyatafaddal mashkuran maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ونحن في هذه الجلسة الطيبة المباركة نسأل الله سبحانه جلت قدرته وعظمته أن يغمرنا بنفحات فيضه وكرمه وجوده وإحسانه وامتنانه. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu katika kikao chetu hichi atumiminie fadhila zake na karam zake, na atupe yale ambayo yana kheri na sie, na atuondoshee yale ambayo yana shari na sie. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah subhanahu jalla jalalu katika kitabu chake anasema, wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas, na hiyo ni mifano tunawawekea watu, wama yaqiluha illa alalimun, na wala hawazingatii mifano hiyo isipokuwa wale ambao ni wajuzi.
Katika Qur'ani kuna mifano mbalimbali imewekwa na visa mbalimbali vilivyowekwa ili mwanadamu apate kufikia malengo mbalimbali ambayo Allah subhanahu ameyakusudia katika visa husika. Ndio ukirudi katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu utakuta jumla ya mifano ambayo Allah subhanahu ameipiga. Allah subhanahu katika surati al-Baqara aya 26 asema, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha. Allah subhanahu jalla jalalu haoni vibaya, haoni haya kupiga mfano katika Qur'ani wa kiumbe mmoja dhaifu anayeitwa mbu. Fama fauqaha, na hata yule ambaye ni mdogo zaidi kuliko mbu, Allah haoni vibaya kumpigia mfano, kwa sababu katika kumpigia mfano mbu kuna dalili ya kumjua kwake Allah subhana jalla jalalu. Ukisoma katika surati al-A'raf utaona Allah subhana jalla jalalu amepiga mfano wa mbwa. Naam, mbwa ni mnyama najisi, lakini unaona katika Qur'ani kapigiwa mfano. Allah subhana jalla jalalu aliposema, watlu alaihim nabaa alladhi atainahu faayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa kamathalil kalbi famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake huyo aliotajwa juu hapo ni mfano wa mbwa. Intahmil alayhi yalhath, ukimchukulia mbwa ukampeleka mbio utamwona anapumua kwa nguvu. Au tatrukhu yalhath, na vile vile ukimuacha utamuona anapumua kwa nguvu, ulimi nje. Sah, dhalika mathal, Allah anasema huo ni mfano wanafananishwa wale ambao alladhina kadhabu biayatina, wale waliopinga aya zetu. Faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun, basi hebu hadithieni visa mbalimbali watu hao, huenda watapata kufikiria. Wakati mwingine Allah subhana jalla jalalu anapiga mfano wa watu wenye kuona na wasioona, vipofu. Mathalul fariqaini kal'a'ma wal asammi walbasiri wassamii hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun. Wakati mwingine Allah subhana anapiga mfano wa neno lililokuwa zuri. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, huoni Mungu alipopiga mfano wa neno lililokuwa zuri. Mfano wake ni kama mti, kashajaratin tayyibatin, ni kama mti uliokuwa mzuri vile vile. Asluha thabitun wa far'uha fi sama, mti ambao asli yake thibiti katika ardhi na matawi yake yamepanda juu mpaka mbinguni, watu wakawa wakistafidi kutokana na mti huo. Almuhimu, ukitazama katika Qur'ani mifano tu iliyopigwa ni mingi sana. Daraba Allahu mathalan abdan mamluka, daraba Allahu mathalan rajulaini, daraba Allahu mathala qarya kanat amina wadrib lahum mathalan rajulaini, daraba lakum mathalan min anfusikum wadrib lahum mathalan ashaba alqarya وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. ضرب الله مثلا، ضرب الله مثلا.
Muhimu ni kwamba mifano katika Qur'ani watu wamepigiwa mifano mingi, mifano mingi, na yote hiyo imekuja kwa ajili tu ya kutaka kumuongoza mwanadamu. Mifano hii aiteremshe katika maisha yake ya kawaida, na baada ya kuiteremsha katika maisha yake ya kawaida ajaribu kutazama maisha yake. Ikiwa ni mfano wa kheri, maana yake ajifananishe na mfano huo. Ikiwa ni mfano wa shari, basi ajitenge mbali na mfano huo, asijiweke karibu na mfano huo. Hii ndiyo madhumuni ya pamoja ya kuja kwa mifano mbalimbali katika kitabu chake Allah Subhana Jalla Jalalu. Na hivyo hivyo ndivyo Allah Subhana Jalla Jalalu alivyopiga mfano na alivyobainisha maana ya mifano mbalimbali ambayo inawekwa katika Qur'ani, aliposema watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkaruna. Na hiyo ni mifano tunawekea watu, huenda watapata kufanyeje? Kufikiri. Kwa maana unaposoma mfano uliopo katika Qur'ani, kisa kilichopo ndani ya Qur'ani, basi ni lazima utulize mwanadamu akili yako vizuri, kwa sababu ndani yake kuna mazingatio makubwa ambayo lau kama mwanadamu huyu atazingatia, basi mazingatio hayo yatamfaa katika maisha yake ya kidunia na mazingatio hayo yatamfaa katika maisha yake ya akhira. Lakini kama ataisoma Qur'ani kama gazeti, akimaliza aweke pembeni, asizingatie mifano yake, kamwe hawezi kustafidi kutokana na mambo mbalimbali yaliyopo katika mifano hiyo ambayo imetajwa katika Qur'ani. Leo biidhnillahi subhana jalla jalalu, katika muda huu mchache tutakuwa na mfano kutoka katika Qur'ani. Nao ni mfano unakuja kuakis, kuweka uhalisia wa namna gani maisha yetu ya leo yalivyo. Nao si mfano mwingine, ni mfano ambao umetangulizwa kusomwa katika aya ambazo zipo katika surati Al-Ankabut kuanzia aya ya 41 bidhabti. Mfano huo umetajwa kuanzia aya 41 aya 44, lakini sio tutaishia aya hiyo hiyo ya 41 katika kuufahamisha na kuuelezea mfano huo biqadri ma tayassara min at-taqdiri wa ma taqaddara min at-taysiri, kwa kadri ambavyo itakapokuwa imepangwa na kuwepesishwa, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kuwa ni mwepesishaji wa mambo haya isipokuwa Allahu subhanahu jalla jalalu. Na mfano huo si mfano mwingine, ni mfano wa nyumba ya Ankabut. Mfano wa nyumba ya Ankabut. Ankabut anajulikana ni mdudu ambaye anaitwa buibui. Huwa anatengeneza hivi nyumba zake katika kuta za nyuzi nyuzi. Nzi akipita anakamatwa, wadudu akipita wanakamatwa. Basi tutamtazama leo insha Allah. Allah subhanahu akatupigia mfano huu, na tutazame ni jambo gani ambalo tunaweza kustafidi kwa kadri ndogo ambayo tunaijua sisi binadamu na kwa udhaifu wa msemaji vile vile, Mambo gani ambayo tutastafidi kutokana na huu mfano ambao kaupiga Allah subhana jalla jalalu? Yaqulu Allahu azza wa jalla wa huwa asdaqul qailin, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaytu al-ankabuti law kanu ya'lamun. Mfano wa wale ambao ittakhadhu min duni llahi awliyaa, wamejifanyia marafiki wapenzi wasiokuwa ni Allah subhana jalla jalalu. Wao wameona kwamba kuna wengine ambao ni wapenzi zaidi ya Allah na wakawatanguliza kuliko Allah, wakatanguliza masalihi zao za kidunia, wakatanguliza wacheza mipira, wakatanguliza wanamuziki, wakatanguliza wanasayansi, wakatanguliza wafanya biashara min duni llahi, na wakamwacha Allah subhana jalla jalalu, au wakawatanguliza wazee, au wakawatanguliza watoto, au mtu akamtanguliza mke, au mtu akatanguliza familia yake, ukoo wake, ala hisabi dhayai mahabbati llahi azza wa jalla, kwa kupoteza yale mapenzi ya Allah. Basi Allah ndo anampigia mfano huu. Na yote hayo tuliyoyataja yapo, watu kutanguliza asiyekuwa Allah, mapenzi ya Allah yakawekwa nyuma na yatangulizwa mapenzi ya Iblisi na sheitani. Ikawa mtu kile alichoamrisha Allah akitaki, anataka kile kinachoamrishwa na bin Adam. Allah subhana katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kauli ya Mtume, Mtume anasema jambo la mwanzo ambalo mtu anapaswa kufundishwa katika maisha ya dunia ni Qur'ani. Lakini leo imekuwa jambo la mwanzo watu wanaofundishwa katika maisha ya dunia ni chekechea, nasari. Anachokitaka Allah na Mtume watu wamesema la, sie tunataka nasari, tunataka chekechea. Al-aslu watu wasome Qur'ani na waifahamu. Leo imekuwa mtoto akifika form 1 la 7, form 2, basi eti ndio umefika muda wa kuacha nini? Kuacha madrasa, kuacha Qur'ani. Wakati ule ndio muda wa yeye inatakiwa aielekee Qur'ani. Muda wa yeye kuwa karibu na Allah ndio anayekuwa mbali na Allah. Si ana mtihani huyu? Kwa maana ndio inatakiwa awe karibu na Allah. Allah amfanyie wepesi, amfanyie taufiki. Badala ya kuwekwa karibu na Allah ndio anawekwa mbali na Allah. Anaambiwa mtoto inatakiwa asome. Imekuwa tunaitegemea sana akili zetu kuliko tunavyomtegemea Allah subhana jalla jalaluhu. Man i'tamada ala aqlihi ikhtalla, na atakayetegemea akili yake ajue ipo siku atachanganyikiwa. Na haya ameyasema Allah subhana jalla jalaluhu katika surati At-Tauba aya 24, Kul, sema Muhammad, waambie hao watu, in kana abaukum, ikiwa hao baba zenu. Kimwambia mtoto kwa nini we husome? Akamwambia baba. Tayib, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu. Sema watoto, kwa nini wewe unakula haramu? Ambia watoto wataka kula. Kwa nini unachukua riba? Nataka niwaandalie watoto sehemu ya kukaa. Tayib, la bas. Lakini sikia kauli ya Allah, Wa abnaukum, na ikiwa watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, jamaa zenu. Sema wewe, kwa nini mtoto wako haendi kusoma? Anakwambia ami zake wamekataa. Wa ikhwanukum, ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu. Ndio mama watoto tena, ndio mwenye nyumba kakataa. Allah, mwenye nyumba kakataa eh. Basi sikia huyo aliyomuumba mwenye nyumba anavyosema, azwajukum, na wake zenu, na ikiwa ni wanawake basi na waume zenu, wa ashiratukum, na ukoo wenu, kabila. Sema sisi hatujazoea katika kabila letu, huyu hatuwezi kumpa mwanetu, huyu sio kabila letu. Sio kabila lenu eh. Bora mlevi wa kabila letu kuliko mtu wa dini wa kabila jingine. Kuna watu wanasema hayo. Ala, ni hivyo, sio tabu. Lakini sikiliza anavyosema huyo aliyeanzisha makabila, nakum shuuban wa qabaila, huyo aliyeanzisha makabila, msikie anavyosema, wa ashiratukum, na ikiwa hizo koo zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambazo mmezichuma, mali inna mali ni na mali zako weye, na hizo mali ikiwa ndio zinakudanganyeni. Watijara, na biashara, ambia nifunge duka mie muda wa sala, nitapitwa mie na watu wateja. Watijara, kaambia niko bize. Maskini binadamu anashinda kama punda, analala kama mzoga. Watijara, biashara, ikiwa vyote hivyo, na hiyo biashara takshauna kasadaha, muna hofu kwamba itaingiwa kidogo na hasara, itaharibika biashara, mtakosa faida. Wa masakinu, na majumba munayojenga kifahari, tardaunaha, ikiwa munayaridhia sana, ambayo mnayaridhia, ahabba ilaikum, hivyo vyote tulivyovitaja hivyo vikawa ndio munapenda sana vitu hivyo, minallahi, kuliko mnavyompenda Allah, wa rasuli, na kuliko mnavyompenda mtume, wa jihadi fi sabili, na mkawa na kupigana jihadi katika njia yake. Fatarabasu, basi Allah anasema jidanganyeni, lakini ngojeni atakayokukuteni. Fatarabasu, ngojeni, si hao ndugu watakwisha, watakufa, mali utafilisika, biashara itakosa wateja. Fatarabasu, ngojeni, hatta yati Allahu biamri, Mwenyezi Mungu ataleta jambo lake, subirini. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqina, na Allah mtukufu haiongozi kaumu ya watu mafasiki. Hii ni kauli ya Allah subhana jalla jalaluhu. Wallahu yantiqu alhaq huwa asdaqul qailin, na Allah anasema ya kweli na ndiyo mkweli wa wasemaji. Faman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, basi nani mkweli wa kauli kuliko Allah? Na nani mkweli wa maongezi kuliko Allah? Taban hakuna. Kwa madamu Allah kasema litakuwa, basi litakuwa kweli. Watoto watapoteza akhlaq, watakuwa kama hawawi. Ndio unaona leo familia zinafanya ishtika, sema mimi mtoto wangu nampa kila kitu, lakini bado adabu hana. Nampa kila kitu, ametaka simu kubwa nimemnunulia, taka Honda nimempa, sijui anataka gemu nimemwekea ndani, lakini pamoja na hayo mtoto wangu anisikilizi. Mwalimu nisaidie. Kusaidie nini?
Na wewe mwenyewe Allah subhanahu ashakwambia ikiwa hayo mnayapenda zaidi, ukiwa watoto wenu mnawapenda sana kuliko Allah na mtume, basi fatarabasu, ngojeni. Allah anakwambieni ngojeni, manake tutaona nani mtengenezaji. Wewe unajitia una akili ya kutengeneza kuliko Allah, tutaona nani mtengenezaji. Wewe unajitia una akili ya kuchuma mali sana kuliko Allah, basi tutaona nani atakaye kuchumisha hiyo mali. Wewe unajitia unapenda familia yako na watu wako kuliko Allah, basi tutaona nani aliyowaweka hao watu. Allah anakwambia fatarabasu, ngojeni mtaona. Sasa Allah subhana katika aya hii kwanza anawapigia mfano watu hawa, mathalul ladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wale ambao wamemfanya Allah subhana, wamemfanya wasiokuwa Allah awliya, kuwa ndio wapenzi wa nafsi zao. Kamathali la ankabuti, mfano wao ni mfano wa buibui. Huyu buibui ana jambo gani? Ittakhadhat baita, buibui ametengeneza nyumba. Wa inna awana albuyuti la baitul ankabut, na nyumba dhaifu kuliko nyumba zote katika dunia basi ni nyumba ya buibui. Lau kanu ya'lamun, lau kama watu wangelikuwa wanajua. Mfano uko wazi, mfano uko wazi. Mathali la ankabuti ni ittakhadhat baita, fa baitul ankabut, nyumba ya ankabuti, la yanfa'uhu fil qarri wala fil harri, nyumba ya ankabuti haimnufaishi kitu, fil qarri, si wakati wa baridi, wala fil harri, wala si wakati wa joto. Yule ambaye amewachukua marafiki na wapenzi asiyokuwa Allah hawatamnufaisha, si wakati wa baridi wala si wakati wa joto. Baitul ankabuti, nyumba ya buibui. Baitun la yastaqir, ni nyumba isiyotulizana. Idha habbat rihu, upepo ukipita, yazul, nyumba hii inafanyeje? Inaondoka, haibaki. Kwa yule ambaye amemfanya rafiki asiyekuwa Allah subhana jalla jalalu, mara moja yale maslaha yaliokuwa yakiwaweka wale watu pamoja yakiondoka, maana yake ukipita upepo wa dunia utawachukua wale watu, utawatoa, na kila mmoja atamkimbia mwingine. Hili liko wazi hata katika Qur'an. Allah akitupigia mfano katika surati al-Hajj kwamba kiyama kitakapokuwa kimesimama, kiyama kitakapokuwa kimesimama, tarannasa sukara. Kabla ya hapo anasema Allah subhana jalla jalalu katika surati al-Hajj aya ya pili, yauma tarawunaha, siku mtakapokiona kiyama, tadhhalu kullu murdhiatin amma ardha, mnyonyeshaji ataacha anayemnyonyesha, yani mama atamtupa pembeni mtoto wake. Hapa si duniani watu wanafanya kwa ajili ya watoto wao, kwamba mtoto wangu apate kukaa, mimi nile haramu ninywe haramu, lakini mwanangu apate kukaa. Aibe anyang'anye kwa ajili mtoto wake apate jambo zuri, au sivyo? Basi ndio itaikia siku ya Kiyama, tadhhalu kullu murdhiatin amma ardhat. Kitu cha kwanza mzazi atampigia pembeni, atampigia pande mtoto wake, amtupe pembeni. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba basi atazaa mimba yake, hata kama ni ya miezi miwili, hata kama ni siku moja. Watara nnasa sukara, na utawaona watu wamefanyeje? Wamelewa.
Kila mmoja anazunguka. Wama hum bisukara, na wala hawajalewa. Walakinna adhaba Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali sana. Hii ni madhari ya mwanzo. Madhari ya pili ni madhari ya baada ya kufufuliwa. Allah subhanahu jalla jalalu anasema katika surati Abasa, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja atapita njia yake. Kwa nampenda babangu sana, nawapenda rafiki zangu sana, kila mmoja atapita kivyake. Ish kaifa ma shi'ta, ishi utakavyo, ishi utakavyo, ishi utakavyo, ishi kaifa ma shi'ta, ishi katika ulimwengu utakavyo. Satarhala anha kama jita au kaifa ma jita, utaondoka katika dunia kama ulivyokuja, empty, huna kitu. Kwa hiyo Allah subhanahu jalla jalalu aliposema kamathali lankabuti, kama mfano wa buibui, itakadhat baita, akajichukulia nyumba, akatengeneza nyumba yake, lakini nyumba yenyewe haimnufaishi kitu. Inna awhana albuyuti la baitu lankabuti law kanu ya'lam. Na vile vile katika taraif na katika mambo ambayo yametajwa na wanachuoni wa ilmu ya science wanaofuatilia maisha ya wadudu, wanasema kwa nini Mungu ameiita nyumba ya buibui ni nyumba dhaifu? Wanasema kitu cha mwanzo ambacho kinatakiwa kijulikane ni kwamba buibui mwanamke ndiye ambaye hutengeneza nyumba. Buibui mwanamke ndiye ambaye hutengeneza nyumba. Akishatengeneza nyumba buibui mwanamke, basi anafanya harakati za kumtafuta mwanamme ili aingie katika nyumba. Aenda atajipitisha pitisha, atafanya kila aina ya harakati ili apate kumuingiza mwanamme katika nyumba. Na akishamuingiza mwanamme katika nyumba, baada ya kuisha amalia ya kuwatafuta watoto katika nyumba ile, kinachotokea basi mwanamke yule huwa anamtafuna buibui mwanamme. Kwa ajili hiyo inatakiwa buibui mwanamme baada tu ya kumaliza amalia ya kutafuta watoto atoke mbio, wa ila atakufa. Inna auhana albuyut la baitul ankabut. Na leo nyumba zetu hazipo hayo. Kuna wanaume wanaingia ndani saa 6 ya usiku wanachomoka kabla alfajiri, hawarudi tena. Akiingia ndani anasema subhanallah, anawaza uongo gani nikamwambie huyu mwanamke leo huku ndani ili apate kulala. Kuna watu wanaishi katika nyumba miaka leo, nyumba zao haziko sawa. Mama analala kwake, baba analala kwake. Kuna watu kila mmoja ashakuwa na chumba chake ndani ya nyumba, baba na mama hao. Kabaiti lankabuti ni kama nyumba ya buibui. Leo vigenge vya kahawa vimekuwa na sehemu za maskani zimekuwa ni bora kwa watu kukaa kuliko mtu kukaa na familia yake. Sehemu za mipira zinapata tarwiji kubwa. Mtu hataki kutazama mpira na mkewe, anasema naenda kutazama na wenzangu, nitarudi saa 8 ya usiku. Kabaiti lankabut ni kama nyumba ya buibui. Mwanamke anaitengeneza, anaipamba ile nyumba, anamwita mumewe, wanaingia. Baada ya hapo wanakuwa hawawezi kukaa ndani kwa salama. Kwa nini wasikae ndani kwa salama? Kabaiti lankabuti, kwa sababu ni kama nyumba ya buibui. Watoto wamezaliwa. Baada ya kuzaliwa watoto, maana watoto wenyewe nasema wamepatikana kwa bahati mbaya.
Maana kama hali ya nyumba ndio hiyo, maana yake watoto wamepatikana kwa bahati mbaya. Kama inavyosemwa wale watoto wa mtaani ni watoto waliozaliwa kwa bahati mbaya na wanaishi kwa makusudi. Wamezaliwa kwa bahati mbaya na wanaishi kwa makusudi, kwa sababu ndio wameshaletwa. Basi leo hata watoto wa ndani ya ndoa imekuwa kama wanapatikana kwa bahati mbaya na wanaishi kwa makusudi. Ndoa ngapi leo akina baba hawahudumii watoto wao? Ndoa zingine watoto baba hawawaulizi watoto wao. Ndoa zingine hakuna malezi, sio ya baba sio ya mama, kila mmoja anaishi kivyake. Baba anapita kulia, mama anapita kushoto, mtoto anapita juu, kila mmoja atajua kwake. Imekuwa kama zile nyumba za tunapika maji ya moto, kila mmoja aje na kitu chake chakula. Tunapika maji ya moto na kila mmoja aje na mkate wake. Ukija bila ya mkate na sukari hupati chai, utakuta maji ya moto. Mathali lankabuti ittakhadhat baita inna awhana albuyuti la baitu lankabuti lau kanu ya'lamun. Kwa hivyo nyumba zetu leo zimekuwa ni hatari, nyumba zimekuwa ni za buibui, nyumba zimekuwa ni za buibui. Watoto wamezaliwa kwa bahati mbaya katika nyumba ya buibui. Baada ya watoto kuzaliwa, na mtoto akizaliwa inatakiwa baada ya kuzaliwa atoke mbio, wa ila mama atawatafuna watoto wake. Ndio nyumba ya buibui. Wakizaliwa atoke mbio, kama hakwenda mbio basi buibui mwanamke atawatafuna watoto wake kama alivyowatafuna baba zake. Na leo familia zetu, namna watoto wanavyoishi imekuwa mtihani, imekuwa mtihani. Nyumba zetu zimekuwa mtihani. Watoto wamekuwa ni kama watoto wa buibui, wanatoka mbio kwa sababu ndani ya nyumba hawapati utulivu. Ndani ya nyumba hawapati utulivu, hawamuoni baba wala mama akishika Qur'ani akisoma, hawamuoni, hawaoni twaa. Wanajua baba yao ni mlevi wa sigara, ni mlevi wa pombe. Mama hafanyi istikrari, akiamka asubuhi mbio. Mtoto anabaki na mfanyakazi wa ndani muda wote na siku zote. Mfanyakazi mwenyewe hana dini wala haijui dini, na kama sio Mkristo aslan. Mtoto hapati istikrari, hapati utulivu ndani ya nyumba. Na yeye akishafika umri wa kwenda anakuwa kama aliotafunwa na mbwa, halafu akaambukizwa ule mwendo wa mbwa, ikawa na yeye anakwenda mbio. Basi utaona kitoto kidogo miaka 4 kishaanza kupelekwa mbio, na sare hicho kinapelekwa mbio, miaka 3 4 hakijasoma Qur'ani, hakijui hata alif ba ta, hakijui chochote maskini. Begi kubwa kishabebeshwa mitabu ya madrasa ya skuli, begi kubwa imejaa mitabu na makaratasi na mabao na kalamu za kuandikia. Hey, jamani, twahurumia watoto. Kamathali lankabuti ittakhadhat baita. Akifika darasa la kwanza la pili, siku hizi ndio wazazi wameamua la, siku hizi ameshakuja na mengine kwamba mtoto wa miaka 4 leo kuna bodi mpaka ya nasari. Mtoto anapelekwa nasari bodi, anaanza bodi tangu mtoto mdogo, nasari ya miaka 4 anakaa bodi. Hapati mapenzi ya mama, hapati mapenzi ya baba, hawajui jamaa zake, basi anakuwa kaa kidudu, yupo tu, anakwenda anarudi, anajiona niko peke yangu peke yangu. Ndio akishakuwa mkubwa tena anakuwa anania, mchoyo, mambo yake kivyake vyake, hana jamii. Kwani ndivyo alivyolelewa. Alilelewa kama mtoto wa ankabuti, ukizaliwa toka mbio, wa ila utatafunwa.
Muhimu watu wakitengeneza nyumba basi wazingatie nyumba zao. Watu wakitengeneza nyumba wazingatie nyumba zao, zisije zikawa nyumba kama nyumba za buibui. Na muhimu si nyumba, lakini namna gani utakavyotengeneza nyumba iwe nzuri. Hapa ndipo watu inapotakiwa warakiz. Tumwombe Allah subhana jalla jalalu atujalie kwa miongoni mwa wale wenye kusikia kheri na kuifuata. Allah azitengeneze nyumba zetu, tupe salama ya duniani na akhera. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.